Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo, nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, mada kuu ikiwa inasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo mada kuu, mada ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu katika siku ya leo, tukiwa tumefika sehemu ya 34 ya somo letu. Karibuni sana tunapoendelea kujifunza kwa pamoja. Kabla hatujaanza kujifunza, ndugu yangu, na kusii tuweze kupata nafasi, tuweze kupiga magoti tuombe ili kuweza kukaribisha uwepo na uongozi kamili wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu ambaye tabia yako ni upendo, tunakushukuru kutupenda, kutulinda na kutupa nafasi tena ya kuja kujifunza neno lako. Baba yetu mwema, tunakusihi ukapate kutuongoza, ukapate kumuongoza mtazamaji na mfuatiliaji, mpe Roho mwanao Yesu Kristo ili awemwezeshe kuelewa neno lako. Nami Bwana kaseme kupitia ndani yangu, ili ninapoenda kusema neno lako nisiwe mimi, bali Roho wako aseme ndani yangu. Na mwisho neno lako likatukamilishe na likafanye kazi ile uliyoikusudia kuyaokoa maisha yetu na kutufanya tuweze kuwa katika upande wako. Saa hii tunamkemea shetani katika jina la Yesu, na utupe nafasi ya kuwa karibu na wewe. Tunapoanza kujifunza mambo haya yakawe yenye manufaa na umuhimu katika maisha yetu. Tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu yangu, ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu, mada ikiwa inasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo karibu sana rafiki, popote ulipo, ili tuendelee kujifunza kwa pamoja neno la Mungu kwa mada hii ambayo ni muhimu na nyeti. Leo ikiwa tumefika sehemu ya 34 ya somo letu, ninakukaribisha sana. Tukiwa tumefika sehemu ya 34 ya somo letu, tutaenda kujifunza kipengele kinachosema kizuizi kikuu kwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kizuizi kikuu kwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kwamba kizuizi kikuu Kwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kama maandiko yanavyoeleza wazi, kwa washiriki wa kanisa wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini na kuna washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni. Yaani kuna washiriki wa kanisa wa rohoni na kuna washiriki wa kanisa wa mwilini. Sasa tunahitaji tuweze kuona kwamba kizuizi kikubwa kabisa kwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini kiko wapi. Kwanza tuyaone makundi haya yakibainishwa wazi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza, tutasoma hadi mstari wake wa 3. Hebu tukaone hayo makundi mawili ndani ya kanisa. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, shika Biblia yako tuende pamoja rafiki. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza twende mpaka mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Sasa Paulo hapo anaongea na washiriki wa kanisa huko Korinto kama anavyoongea na sisi leo. Anasema kwamba lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Kwa hiyo kuna watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Kwa hiyo Paulo hapa anabainisha wazi kwamba ndani ya kanisa yapo haya makundi mawili, na anaeleza kwamba alikuwa akiongea nao si kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Na aliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa hiyo anaeleza wazi Paulo kwamba wapo watu wenye tabia ya rohoni na wapo watu wenye tabia ya mwilini. Na hapa alikuwa akiongea na washiriki wa kanisa. Kwa hiyo ndani ya kanisa yamo haya makundi mawili. Kuna kundi la watu wanaitwa watu wenye tabia ya mwilini, lakini pia kuna kundi la watu wanaitwa watu wenye tabia ya rohoni. Sasa hawa watu wenye tabia ya rohoni wanaitwa watu wa kiroho au watu wenye tabia ya rohoni. Maana yake ni watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Yaani ni watu wenye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wenye Roho Mtakatifu ndio wanaitwa watu wa tabia ya rohoni, ama kwa lugha nyingine wanaitwa watu wa rohoni. Yaani ni wale watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini kundi la pili la watu ni watu wenye tabia ya mwilini. Hawa ni watu ambao wanatenda kupitia nguvu za kimwili, yaani wanajaribu kumfuata Mungu kwa kutumia nguvu za kimwili, ambapo jambo hilo haliwezekani. Hatuwezi kumtii Mungu na hatuwezi kumfuata Mungu, hatuwezi kuyatenda mapenzi yake kwa kutumia nguvu ya kawaida ya kimwili, bali tunatakiwa kuwa na nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu ambaye anayeongoza maisha yetu. Kwa hiyo washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini au watu wa tabia ya mwilini ni wale watu ambao wanajaribu kumfuata Mungu kwa kutumia nguvu za kimwili, hawajajitoa, hawajajisalimisha kwa Mungu ili kusudi Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yao kwa kuwaongoza. Kwa rafiki yangu, yapo hayo makundi mawili. Je, wewe uko katika kundi gani? Na makundi haya ndiyo tumeyafuatilia katika vipindi vilivyotangulia. Yanasemwa ili kundi la watu wa rohoni au mtu wa kiroho, huyu ndiyo kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 anaitwa mtu moto.
Tutasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wake wa 16 na mstari wake wa 17. Hapo Bwana wetu Yesu Kristo ameabainisha pia haya makundi kwamba kuna kundi la watu baridi, kuna kundi la watu moto, kuna kundi la watu vuguvugu. Kundi la watu moto, hawa ndio wanaitwa watu wa kiroho au mtu mwenye tabia ya rohoni. Hawa wako moto, wamejitoa asilimia zote kwa Mungu, na utendaji unaotenda kazi ndani yao ni Roho Mtakatifu ndiye anayeyaongoza maisha yao. Lakini kundi la watu baridi, hawa ni watu ambao wako kwa shetani kabisa. Kwa sehemu kubwa wenyewe huwa si washiriki wa kanisa, wako huko ulimwenguni. Ni watu ambao wanatumika kwa shetani kwa 100%, hawana uhusiano kabisa na Mungu. Lakini kundi la tatu ni kundi la watu vuguvugu. Hili kundi la watu vuguvugu ndio hawa washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kwa ndani ya kanisa kuna makundi mawili, kuna kundi la watu vuguvugu na kuna kundi la watu moto. Hawa watu moto ndio wanaitwa watu wa kiroho, na hawa watu vuguvugu ndio wanaitwa watu wenye tabia ya mwilini. Watu wenye tabia ya mwilini. Sasa tatizo kubwa kabisa la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ni kujaribu kuishi maisha ya kiroho kwa nguvu za kimwili, ambapo jambo hili haliwezekani. Jambo hili haliwezekani. Na ndipo sasa ushauri unatolewa katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wake wa 3. Hebu twende hapo. Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 3 na mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Wagalatia sura ya 3 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Badala ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Je, mmekuwa wajinga kiasi hiki? Badala ya kuanza katika roho, mnataka sasa mkamilishwe katika mwili. Sasa kuna kundi ambalo badala ya kuanza na roho, yaani badala ya kujiweka kwa Mungu ili Roho Mtakatifu atende kazi katika maisha yao, sasa wanataka wakamilishwe katika mwili. Biblia inasema mmekuwa wajinga kiasi gani? Huo ni ujinga, ni kutokuwa na ufahamu kamili ya utendaji kazi wa Mungu na kutokuwa na ufahamu kamili wa mpango wa ukombozi, kwamba Mungu amefanya nini kumkomboa mwanadamu. Ni pale mwanadamu anapojisalimisha kwake, sasa atashinda yote na atatembea katika njia ya Mungu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu unayenisikiliza, acha kuwa mjinga kwa kutaka kukamilishwa kwa nguvu za kimwili, badala yake anza na Roho. Kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Hapo kuna ushauri ambao neno la Mungu linausema. Twende kwa pamoja pale rafiki, funua Biblia yako tuweze kwenda kwa pamoja. Kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo pale tunapoongozwa na Roho wa Mungu, hapo ndipo tunakuwa wana wa Mungu. Kwa rafiki yangu, unatakiwa kujisalimisha kikamilifu kwa Mungu ili kusudi Mungu atende kazi kupitia wewe, akuongoze kwa kukupatia Roho yake Mtakatifu. Na pale unapokosa Roho Mtakatifu, haujulikani na hautambulikani na Mungu ama na Kristo kwamba wewe ni kanisa lake. Kanisa la Mungu halisi ama watu wa Mungu wa ukweli ni watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, na hili limeandikwa kwenye Warumi 8 mstari wake wa 9 sehemu ya pili ya fungu hilo. Tunaweza tukalisoma sehemu yake ya pili ya fungu hilo la Warumi 8 mstari wake wa 9. Imeonyeshwa wazi ni mtu gani anatambulikana kama Mkristo na ni mtu gani atambulikani kama Mkristo. Tukalisome kwa pamoja fungu hilo la Warumi 8 mstari wake wa 9. Twende tukasome rafiki, twende tukasome kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema, Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Neno la Mungu linasema hapa, mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yani hana Roho Mtakatifu, huyo siyo Mkristo. Ndivyo neno lisemavyo. Kwa rafiki yangu, kujazwa na Roho Mtakatifu ndiyo ambapo kunatufanya tuwe Wakristo kweli, na hii ndiyo inatufanya tuweze kuwa mtu wa kiroho. Unaposema huyu ni mtu wa kiroho, maana yake ni mtu ambaye ameongozwa na anaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini mtu wa mwilini ni mtu ambaye anaongozwa na nguvu za mwilini, nguvu za kimwili tu, rafiki. Kwa hiyo tatizo kubwa kabisa la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, ambapo hawa ni Wakristo sio halisi, ni Wakristo feki, ni Wakristo ambao bado hawajakamilika. Japo rafiki yangu, naweza ukawa katika kundi hilo la Mkristo mwenye tabia ya mwilini, isikuhuzunishe sana utakapopata maarifa haya. Kunawezekana ukawa mtu wa kiroho. Tatizo kubwa liko wapi mpaka umeshindwa kuyafata mambo ya Mungu kikamilifu? Tatizo kubwa ni kwamba haujajisalimisha ujazwe na Roho Mtakatifu. Yaani utakapojazwa na Roho Mtakatifu, utakapojisalimisha kwa Mungu, nguvu ya Mungu, yani Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, basi hapo utakuwa mtu wa kiroho. Hapo rafiki yangu unayenisikiliza, utaweza kuwa mtu wa kiroho. Kwa hiyo tatizo kuu la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini liko hapo, hawajajisalimisha kwa Mungu kikamilifu ili Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi ndani ya maisha yao. Kwa hiyo Mkristo wa tabia ya mwilini anajaribu kuishi maisha ya kiroho kwa kutumia nguvu za kimwili, na haitakiwi kutumia nguvu za kimwili, bali tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu wa tabia ya mwilini ama Mkristo wa tabia ya mwilini au mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini anajaribu kumfuata Yesu na kumpendeza yeye, lakini hajajitoa maisha yake kikamilifu ili Yesu aweze kufanya kazi ndani yake, ili Yesu aweze kufanya kazi ndani yake. Kwa hiyo tatizo kuu ama kizuizi kikuu kwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ni hiki: kujaribu kusafiri maisha ya imani au kujaribu kupita njia ya imani kwa nguvu zao wenyewe. Yaani kujaribu kumfuata Mungu, kujaribu enda kuisoma Biblia na kufanya maombi na kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu kwa nguvu zako mwenyewe. Hiyo ndiyo sababu na tatizo kubwa kabisa la wengi, na hiyo ndiyo sababu inayoweza kukusababisha ukawa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, yaani ukawa hauna Roho Mtakatifu akiongoza maisha yako. Kwa hiyo kizuizi kikuu katika washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ni hichi: kusafiri njia ya imani kwa nguvu zao mwenyewe. Ni tatizo la kwanza la kila Mkristo wa tabia ya mwilini. Kwa tatizo la kwanza la kila Mkristo wa tabia ya mwilini ni kujaribu kusafiri, ni kujaribu kupita maisha ya imani kwa nguvu zake mwenyewe. Hilo ni tatizo kubwa kabisa. Awe analifahamu hilo ama hawe alifahamu. Mkristo wa tabia ya mwilini hujaribu kuishi maisha ya kiroho kwa nguvu za kimwili na hujaribu kuokolewa kwa matendo yake mwenyewe, na kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Mungu haiwezekani. Rafiki yangu, sikiliza hapa kwa makini. Kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Mungu haiwezekani. Yaani kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Roho Mtakatifu Bila kujazwa Roho Mtakatifu ni kitu ambacho hakiwezekani, na wengi sasa ndicho tunachojaribu kukifanya, na hiyo ndiyo sababu inayotufanya tuwe washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, yaani watu wa mwilini. Na kimsingi katika ukweli wa maandiko na kweli ilivyo katika Kristo, hawa si wa Kristo, hawa ni waigizaji, ama bado hawajafika katika ile hatua ambayo Mungu anahitaji wawe, hawajafika mahali ambapo Mungu anahitaji waweze kuwa. Kwa hiyo sasa tuliongelee hili tatizo la kwanza la kila Mkristo wa tabia ya mwilini ni kujaribu kuishi maisha ya kiroho kwa nguvu zake mwenyewe, awe anajua ama awe ajui, ni kujaribu kuokolewa kwa matendo yake mwenyewe. Sasa tujaribu kulionyesha hili katika maandiko matakatifu kwamba kujaribu kuishi maisha matakatifu kwa nguvu zako mwenyewe, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa tukasome kitabu cha Waefeso, tusome mafungu haya ambayo yanatuweka wazi kuhusu jambo hili kwamba kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi, au mtu anapojaribu kuokolewa kwa matendo yake binafsi anafanya jambo ambalo haliwezekani. Tusome kitabu kile cha Waefeso 2 mstari wake wa 8 na mstari wake wa 9. Shika Biblia yako twende pamoja sasa tukalichunguze neno la Mungu jinsi linavyosema namna tunavyookolewa na jinsi linavyoonyesha njia ambayo haiwezekani mtu kuipita na akaokolewa. Hebu shika Biblia yako rafiki, twende kwa pamoja tunapokwenda kusoma mafungu haya. Tunaanza na fungu lile la Waefeso, fungu lile la Waefeso, Waefeso sura ya 2, tusome mstari wake wa 8 na twende kwa pamoja tukasome na mstari wake wa 9. Basi tusome. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maandiko hapa yanasema kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo wokovu ni neema. Wokovu ni neema, na neema hiyo ni kwa njia ya imani. Yaani wokovu ni zawadi ya Mungu. Wokovu ni zawadi ya Mungu. Mungu ndiyo amelifanikisha tendo la wokovu. Neema ni nafasi nyingine unayoweza kupewa ambayo haikustahili. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema. Yaani wokovu wetu ni neema. Mungu ndiyo amelitenda tendo la wokovu. Yaani kusema hivyo maana yake ni kwamba wokovu ni tendo la Mungu mwenyewe. Yaani wokovu ni tendo alilolitenda Mungu. Kwa hiyo wokovu ni tendo la Mungu. Mungu ndiye amelitenda na kulifanikisha tendo la wokovu. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yaani imani ni mkono ambao unaopokea wokovu. Yaani ili tupokee wokovu tunatakiwa kuwa na imani kwa Mungu kwa tendo hilo. Kwa tendo hilo. Kwa hiyo tunaokolewa na Mungu kwa neema, lakini tunaupokea wokovu kwa kuamini. Kwa hiyo imani ni mkono ambao kupitia huo tunaupokea wokovu. Kwa hiyo wokovu ni neema kwa njia ya imani. Yaani wokovu ni tendo la Mungu mwenyewe ambalo linatufikia sisi kwa kuamini. Kwa kuamini. Hivyo ndivyo tunavyookolewa. Imani ni mkono unaopokea wokovu. Na sasa katika lile fungu la 9 Biblia inakataa kabisa, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hayupo mtu ambaye anatakiwa ajisifu kwa tendo lake lolote kwamba amelitenda na tendo hilo ndilo limekuwa sababu ya kumshawishi Mungu kumuokoa ama kushawishi kupokea ukombozi. Hapana. Biblia kwa hiyo inatuambia wazi, si kwa matendo. Kwa hiyo mtu yoyote yule hana nafasi ya kujisifia kwamba kwa matendo yake ametenda jambo ambalo limeweza kumfanikisha na kumfanya aweze kupata wokovu. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa, Katika kitabu hichi cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wa 8 na wa 9, kama tulivyosoma, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo. Kwa hiyo Biblia imekataza wokovu wa matendo. Matendo hapa namaanisha nini? Yaani matendo yako binafsi. Yaani ukafikiri kwamba kuna matendo unaweza ukayatenda, na tena unayatenda kwa nguvu zako, kwa msukumo wa nguvu za kimwili, kwamba uyatende yako yampendeze Mungu na yakuokoe. Hapana rafiki, hatuokolewi kwa njia hiyo. Na hiyo njia ni njia potovu na ni njia ambayo itapoteza wengi, kufikiri kwamba maisha ya Mkristo ni wajibu fulani ambao unafundishwa kwako na kisha uutekeleze kwa nguvu zako. Lakini sio hivyo. Maisha ya Mkristo ni wajibu ndio ambao unatakiwa utekeleze, lakini Mungu ametoa nguvu ya kutekeleza wajibu huo. Yaani Mungu anatoa nguvu ya kuyatekeleza mambo yake, na nguvu hiyo ni Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu unayenisikiliza na ndugu ambaye unaendelea kufuatilia, hauokolewi, siokolewi kwa matendo, bali tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yaani wokovu ni tendo la Mungu na tunalipokea kupitia kuamini. Kwa hiyo maandiko yanasema neema ndiyo ambayo inawaokoa watu wote. Hebu twende tena fungu jingine tukasome kitabu kile cha Tito. Shika Biblia yako tukasome kitabu cha Tito. Tito 2 mstari wake ni wa 11. Shika Biblia twende kwa pamoja tukasome kitabu kile cha Tito. Tito 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo neema ya Mungu ndiyo ambayo inaokoa wanadamu wote. Kwa hiyo wanadamu wote tumeokolewa kwa neema ya Mungu tangu mzazi wetu wa kwanza Adam aanguke dhambini, na kizazi chote kilichofuata baada ya hapo kufikia kwetu na mpaka miisho ya dunia, wote watakaookolewa tunaokolewa kwa neema. Ni neema ndiyo ambayo imelifanikisha hilo tendo la wokovu. Wokovu wetu ni neema, yaani wokovu wetu ni tendo la Mungu. Kwa hiyo maandiko yanaeleza wazi kwamba tumeokolewa kwa neema. Hakuna sentensi katika maandiko matakatifu kwamba tunaokolewa kwa matendo, yaani kwamba matendo yetu ndiyo sababu, yaani matendo tunayoyatenda sisi binafsi pasipo msaada wa Mungu kwamba ndiyo sababu ya wokovu. Hapana, tunaokolewa kwa neema. Na sasa tukaone katika kitabu cha Warumi 11 mstari wake wa 6 ambapo anaeleza wazi, ikiwa tutaelewa tunaokolewa kwa neema, haiwi tena matendo. Hebu tusome kitabu cha Warumi, twende kwa pamoja sasa. Katika kitabu cha Warumi 11 mstari wake wa 6. Hebu shika Biblia yako, funua fungu hilo rafiki, tuweze kwenda kwa pamoja. Kasome hapo rafiki yangu, shika Biblia twende kwa pamoja. Kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ya 11 mstari wake wa 6. Warumi 11 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Hapo neema isingekuwa neema. Yaani ikiwa tunaokolewa kwa neema, haiwi kwa matendo, basi hapo neema isingekuwa neema. Kwa hiyo tukisema kwamba tunaokolewa kwa neema, haiwi kwa matendo, ikiwa kwamba lipo tendo rafiki yangu unaweza ukalitenda na likamshawishi Mungu kukuokoa, ama ndio likawa sababu ya wewe kuokolewa, basi neema hapo sio neema, ni kwamba ni juhudi zako, ni nguvu zako, ni utashi wako, ni wepesi wako ndio umekuokoa. Kwa neno la Mungu hapa linasema neema na matendo, maana yake wokovu wa neema na matendo siyo hiyo njia. Maana yake ikiwa tunaokolewa kwa neema ni kwa neema, Na si kwa matendo. Tukiingiza matendo, basi hapo neema haipo. Soma hilo fungu la Warumi 11 mstari wake wa 6. Lakini pia tukasome kitabu cha Warumi 4. Warumi sura ya 4, tukasome mstari wake wa 4 na wa 5. Hebu pia tukasome hapo Warumi sura ya 4 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa neema. Lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Umesikia Biblia inavyosema? Kwa mtu anayefanya kazi ujira wake hauhesabiwi ni neema, bali ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali amwamini yeye ambaye anamhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani ya mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Maandiko yanasema kwa mtu ambaye anafanya kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali ni deni. Mfano, kama umemfanyia mtu kazi, mshahara wako sio neema, ni wajibu wa yule aliyekuajiri akulipe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikiwa umetenda matendo na ukaokolewa, maana yake hiyo sio neema, ni kwamba inatakiwa umdai Mungu kwamba Mungu, mimi nilitenda matendo yanayopendeza, kwa hiyo wewe ni wajibu wako mimi kunipa uzima. Lakini hiyo sio njia ya wokovu. Wokovu wetu ni neema. Maana yake sisi hatufanyi kazi ya kutenda tendo lolote kwa nje. Tunachokifanya ni kumwamini Mungu na kisha Mungu anatenda kazi ndani yetu. Kazi zote zinafanywa na Mungu. Kazi zote ndani yetu zinafanywa na Mungu. Hebu tukalione hili katika kile kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Shika Biblia yako tuende kwa pamoja rafiki. Kitabu kile cha Wafilipi, Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasemaje? Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwatimiza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Sio sisi ndio tunafanya kazi, yaani ni Mungu anatenda kazi ndani yetu, na huo ndio wokovu. Na Mungu anatendaje kazi ndani yako? Kupitia kukupatia Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ama unapopewa Roho Mtakatifu, huo ni utendaji wa Mungu ndani yako. Kwa maandiko yanasema ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yetu, na huo ndio wokovu, na hiyo ndio neema, kwamba huna uwezo wa kulitenda tendo jema hata moja. Ni Mungu ndiye analitenda hilo tendo ndani yako. Ni Mungu ndiye analitenda hilo tendo ndani yako. Unaweza kusoma pia katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12. Hebu soma pia fungu hili, Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake wa 6. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa kuna tofauti ya kutenda kazi, lakini Mungu ni mmoja ambaye ndiye anazitenda kazi zote katika wote. Kwa kazi zote katika wote zinatendwa na Mungu. Mungu ndiye anatenda kazi ndani yetu kupitia kutupatia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki, ni Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yangu na ndiye ambaye anatakiwa atende kazi ndani yako. Sasa hichi ni kizuizi kikubwa kwa Wakristo wa tabia ya mwilini, ujaribu kutenda kazi kwa nguvu zao za nje, hawamruhusu Mungu atende kazi ndani yao.
Na hichi ndio kizuizi rafiki. Rafiki unayenisikiliza, usalama uko hapa. Ni wewe kujikabidhi kwa Mungu na kisha kuruhusu utendaji wa Mungu, nguvu ya Mungu itende kazi ndani yako. Hapo ndipo ulipo usalama. Kwa hiyo ni Mungu ndiye anatakiwa aweze kutenda kazi ndani yako. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba ikiwa tutaweza kuokolewa kwa matendo yetu, yani ikiwa tumetenda kazi kwa matendo yetu na tukaokolewa, basi ule ujira ambao ni uzima wa milele hautakiwi kuwa kitu kingine bali ni deni tunamdai Mungu. Lakini kwani ndio hivyo njia ya wokovu? Hapana, hiyo siyo njia ya wokovu. Njia ya wokovu ni kwamba Mungu tunapomwamini anatupatia uwezo. Ndiyo kitabu kile cha Yohana Injili sura ya kwanza mstari wake wa 12. Neno la Mungu hapo linasema kwamba Yohana Injili sura ya kwanza mstari wake wa 12. Neno la Mungu hapo linasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wewe unapompokea Yesu Kristo kwa kumwamini, anakupatia uwezo wa wewe kuwa mtoto wa Mungu, anakupatia nguvu. Nguvu hizo ni nini? Uwezo huo ni nini? Matendo ya Mitume, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake ni wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako ni nguvu ya utendakazi ambao ni utendakazi wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, hatuokolewi kwa matendo yetu, bali ni Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yetu. Ni Mungu ndiye anatakiwa atende kazi ndani yangu, na ni Mungu ndiye ambaye anatakiwa atende kazi ndani yako. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa rafiki yangu, na unatakiwa uweze kuligundua hilo. Usijiweke katika mahali unajaribu kumfuata Mungu kwa nguvu zako mwenyewe. Hiyo ni njia ambayo haiwezekani. Yaani unajaribu kuonyesha kwamba wokovu ni kwa njia ya kujitahidi. Yaani ni kwa njia ya kujitahidi kwa nguvu zako mwenyewe. Hilo ni jambo lisilowezekana. Bali njia ya wokovu ni kwamba Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yako, ndiye ambaye anatenda kazi ndani yangu. Kwa hiyo ni Mungu ndiye ambaye anatakiwa atende kazi ndani yako na ndiye ambaye anatakiwa atende kazi ndani yangu. Kasome pia katika kitabu cha Tito, fungua Biblia yako, Tito 3. Tunaona namna tunavyoweza kuokolewa. Kitabu kile cha Tito, shika Biblia rafiki, twende kwa pamoja. Tito sura ya 3 mstari wa 3 twende mpaka wa 7. Kitabu cha Tito, Tito sura ya 3, tusome mstari wa 3 twende mpaka mstari wa 7. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa ulituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi katika njia ya Kristo Yesu Bwana wetu, ili tukuhesabiwa haki kwa neema yake, tupate kuwa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Maandiko haya yako wazi sana. Anaeleza hali yetu kwamba tulikuwa waasi, wenye dhambi, tukifanya matendo ambayo hayampendezi Mungu, lakini wema wa Mungu ulipofunuliwa maishani mwetu umetuokoa. Ni wema wa Mungu pekee ndio uliotuokoa, na hakuna tofauti kwa mwanadamu yoyote. Ndiyo kama lile fungu tulilolisoma la Tito 2:11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na neema hiyo utaona kwamba unapoendelea kusoma hapa, tumepewa hiyo neema katika Kristo Yesu. Neema hiyo tumeipokea kutoka kwa Kristo Yesu, na neema hiyo ni kupewa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo neema ya Mungu ukisoma vizuri, na mambo haya tutayafafanua vizuri huko mbele, maana tunaposema neema ya Mungu wengi hatuelewi hasa ni nini, lakini unapochunguza vizuri maandiko, neema ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndio neema ya Mungu. Yaani Mungu anakupatia Roho Mtakatifu, hapo amekupatia neema yake. Maana bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Na ndiyo anayelisema kwenye hili fungu la Tito 3 mstari wa 5 na wa 6, si kwa sababu ya matendo yetu sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Tunaoshwa, tunazaliwa mara ya pili na tunafanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwamba Roho Mtakatifu tumemwagiwa kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa namna gani? Mambo haya tutayafafanua vizuri hapo mbele. Usichoke kusikiliza somo hili, kwamba ni kwa namna gani kwamba kupitia Yesu tumepewa Roho Mtakatifu. Jambo hilo tutalibainisha vizuri hapo mbele. Mungu atupe neema pia na atupe muda na nafasi, ikimpendeza tutajifunza jambo hilo. Sasa tunaona hapa wazi neema hii tunapewa katika Kristo, na neema tulipewa katika Kristo tangu milele. Unaweza kusoma hilo katika kitabu kile cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 8 na wa 9. Kasome Timotheo wa pili 1 mstari wa 8 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, basi usinionee haya, usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Kwa maandiko yanatueleza hapa wazi pia, Mungu ametuokoa si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Na neema hiyo tumepewa katika Kristo tangu milele, na neema hiyo ni Roho Mtakatifu. Taiweka hapo hilo vizuri somo kwamba neema ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Mambo hayo tutayaweka vizuri, lakini maandiko yanalieleza hili wazi. Kwa hiyo rafiki yangu, tunaokolewa kwa neema na sio kwa matendo yetu. Matendo anatenda Mungu ndani yetu. Na ndiyo maana rafiki yangu, kama utaweza kuitambua sayansi hii ya ukombozi na sayansi hii ya wokovu, utaweza kusema maneno haya na mtunga Zaburi katika kitabu kile cha Zaburi 16 mstari wake ni wa 2. Hebu tukasome hapo katika kile kitabu cha Zaburi, utasema maneno haya na mtunga Zaburi utakapoweza kuitambua sayansi hii ya wokovu. Katika kile kitabu cha Zaburi, twende kwa pamoja. Zaburi 16 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Nimemwambia Bwana, ndiye Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Kwa hiyo wewe utatambua kwamba Bwana ndiye Bwana wako na hauna wema wowote, ila wema ulionao ni ule tu unaotoka kwa Mungu. Na hivyo sasa utatambua Mungu ndiye nguvu zako. Zaburi 18 mstari wa kwanza. Zaburi 18 mstari wa kwanza anasema, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu, Nakupenda sana. Kwa hiyo utaweza kutambua kwamba Mungu ndiye nguvu zako. Mungu ndiye anakuongoza. Ni nguvu ya Mungu ndiyo inayafanikisha yote. Na hivyo hutajisifia, bali utampa Mungu daima utukufu. Utaelewa wakati umetenda jambo jema, wakati umelifanikisha jambo lolote, ni nguvu ya Mungu imetenda ndani yako. Kwa rafiki yangu unayenisikiliza, wokovu wa matendo hauwezekani. Yaani wokovu wa matendo yako binafsi, tendo lolote ambalo umelitenda wewe bila kusaidiwa na Mungu haiwezekani. Ni kweli hatuokolewi kwa matendo yetu, lakini bila matendo mema pia hatuwezi kuokolewa. Ni kwamba ili tuokolewe tunatakiwa tutende matendo mema, ila ni kwamba ni Mungu ndiye anatuwezesha kuyatenda hayo matendo mema. Yaani ni Mungu ndiye anatenda kazi ndani yetu. Na hivyo tukitenda tendo lolote bila msaada wake, hilo tendo linahesabika ni dhambi. Sasa tukasome kile kitabu cha Warumi. Kitabu kile cha Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo tendo lolote ambalo alitokani na imani, hilo tendo ni dhambi. Kwa hiyo tendo lolote ambalo halitokani na imani ni dhambi, lakini tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo tendo lolote unalolitenda rafiki, bila msaada wa Mungu, bila kuvuviwa na Mungu na bila kufanikishwa na Mungu, hilo tendo ni dhambi. Tendo lolote lisilotoka katika imani ni dhambi. Imani gani? Warumi, kitabu kile cha Yohana, Yohana Injili 16 mstari wake ni wa 9. Kasome hapo. Kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Imani gani? Warumi, ni Yohana Injili, samahani, kwamba ni imani gani hiyo? Yohana Injili 16 mstari wake wa 9, neno la Mungu linasema, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Rafiki yangu, sababu ya kuendelea kutenda dhambi ni kwa sababu hatumwamini Kristo. Hiyo ndiyo sababu ya sisi kuendelea kutenda dhambi. Maana pale tunapomwamini Kristo na kumpokea, tunapewa uwezo, na imani ni tendo endelevu. Unaweza ukasema, hey, wewe unasemaje? Simwamini Kristo, mbona nimemwamini kwa muda mrefu? Kumwamini Yesu ni tendo endelevu na ni tendo kama kuvuta pumzi, halitakiwi kukoma. Ni tendo linalotakiwa lifanywe kwa uendelevu. Kwa hiyo unaweza ukamwamini Yesu sasa, ndiyo baadaye usimwamini. Na kipindi tu hutomwamini Yesu utatenda dhambi. Mfano rahisi kabisa ni lile somo la Petro. Wakati Yesu akiwa anawafuata wanafunzi wake wakiwa wametangulia na chombo ndani ya bahari, Yesu anawafuata kwa kutembea juu ya bahari. Akiwa anatembea juu ya bahari, Yesu anawafuata wanafunzi. Na kisha wanafunzi wanamuona, wanaogopa, wanafikiri wameona pepo ama wameona mzuka, na sasa wanashtuka. Lakini Yesu anawaambia msiogope, ni mimi. Petro anasema ikiwa kweli ni wewe, niamuru nije. Na Yesu anamwambia njoo. Na kisha Petro anaweza kutembea juu ya maji. Tunaona Petro akitembea juu ya maji kama Yesu alivyotembea, lakini mara alianza kuzama. Kwa nini alizama? Ni kwa sababu aliacha kumtegemea aliyemuita. Alianza kuwa na kiburi ndani yake, akijaribu mawazo kumjia kwamba oneni sasa anatembea juu ya maji kama Yesu. Oneni sasa. Sasa mambo hayo yalimfanya azame kwa sababu alisahau nguvu.
ambaye ni Yesu Kristo, na alisahau yule aliyekuwa na mamlaka ya kuendelea kumshikilia pale kwenye maji. Ilikuwa ni neno la Yesu lile, ndani yake lilikuwa na nguvu ya kumshikilia, na mara alianza kuzama. Hivyo ndiyo tunavyotenda dhambi mara tunapotoa utegemezi wetu kwa Yesu na tukaanza kutegemea, haijalishi tumekuwa katika kanisa tuna udhoefu kiasi gani, na makosa haya ya kutisha yamefanywa na wengi wanaodhani wana udhoefu kiimani. Yaani maana yake ni kwamba jinsi ulivyomwamini Yesu jana, hata sasa unamwamini hivyo hivyo. Jinsi Mkristo anayeingia kwenye imani leo kwa kumtazama Yesu, kwa kumtegemea, utegemezi wake unatakiwa uwe kwa Mkristo ambaye amekuwa miaka 20, 30, 40, 50, yoyote, wote tunatakiwa kumtazama Yesu. Kwa kuacha kumtazama Yesu utazama kama Petro, lakini Petro, yani utatenda dhambi, lakini Petro mara aliweza kukumbuka uwezo uliomshikilia pale kwenye maji, na sasa alipaza sauti, Yesu niokoe. Na hii ndiyo tunatakiwa tufanye wakati tunapojikuta tena tumeanguka katika dhambi, kwa sababu ya kujitegemea na kwa sababu ya kutokutegemea uwezo wa Yesu, kutokumwamini Yesu. Tupige kelele na tuweze kumuita Yesu atusaidie. Kwa rafiki yangu, kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hatumwamini Yesu, lakini pale tutakapomwamini Yesu tutakoma kutenda dhambi. Tunapomwamini Yesu ipo faida. Faida gani? Tunapewa nguvu ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Lakini pale tunapomwamini Yesu, yeye mwenyewe anasema, tukasome Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 4 na mstari wake ni wa 5. Twende kwa pamoja rafiki. Tusome Yohana Injili 15. Fungua Biblia yako twende pamoja. Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 4 na mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya zabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kwa Yesu anasema kwamba bila yeye hatuwezi kufanya tendo lolote. Na hiyo ndiyo utaona kwamba tendo lolote tunatakiwa kulifanya kwa kumtegemea Yesu. Na mfano huu Yesu anaufundisha wazi kwa mfano na kielelezo kilicho wazi kwamba ni kama tawi linavyokaa ndani ya mti, na ndivyo na sisi tunatakiwa tukae ndani ya Yesu. Ni kwamba tawi lile likiondoka kutoka kwenye mti linanyauka mara na maisha yanakoma. Ndivyo na sisi tutakapoacha kujitegemeza kwa Yesu na kukaa ndani ya Yesu tutakoma mara. Tunatakiwa kukaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na ni kwa namna gani sasa Yesu anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake? Imeelezwa katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 13. Kasome hilo fungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa kupitia kushirikishwa Roho wa Kristo ndipo Kristo anakaa ndani yetu, na anasema asipokaa ndani yetu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo bila Roho wa Kristo kukaa ndani yako huwezi kufanya jambo lolote. Ndiyo maana katika Warumi 8 mstari wa 9 fungu tuliotoka kulisoma, sehemu ya pili ya fungu hilo anasema, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo unapokuwa na Roho wa Kristo, hapo wewe ndiye unahesabika kuwa Mkristo. Mkristo ni yule mwenye roho ndani.
Yaani Roho Mtakatifu anapofanya kazi ndani ya maisha yako, hapo wewe ndipo unakuwa Mkristo halisi. Kwa rafiki yangu, huwezi kuwa Mkristo halisi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo njia hii ya kujaribu kuokolewa kwa matendo ni njia ya udanganyifu na ni moja ya udanganyifu mkubwa kabisa wa shetani leo. Rafiki zangu, hatuna matendo yoyote ambayo yanaweza yakatufanya tukawa safi. Katika kile kitabu cha Isaya 64 mstari wa 6, tukasome Isaya 64 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasemaje? Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Kitabu kile cha Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Katika kitabu cha Isaya 64 mstari wake ni wa 6, neno la Mungu linasema, Isaya 64 mstari wake wa 6, tukasome kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kwa sisi matendo yetu yote ya haki yote yametiwa unajisi, ni machafu. Yaani mwanadamu anapotenda tendo lolote, hata kwa nje binadamu anaweza akaliona hili labda ni tendo jema, lakini ni tendo ambalo ni chafu, maana limechafuliwa kwa ubinafsi. Kwa hiyo rafiki yangu, huwezi wewe mwenyewe ukatenda matendo mema, na ndiyo maandiko yanatuweka kwamba sisi sote tumechafuka, sote, na sisi sote maandiko yanaeleza wazi matendo yetu yote ya haki ni kama nguo iliyotiwa unajisi. Matendo yetu yote ya haki ni kama nguo iliyotiwa unajisi. Kwa rafiki yangu, ndiyo maandiko yanatuambia. Kwa lugha nyingine, wewe huwezi ukatenda matendo mema. Ndivyo Biblia inavyofundisha Yeremia 13:23. Twende tukasome fungu hilo. Yeremia 13 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasema, Yeremia, tukasome hapo Yeremia 13 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasema, je, Mkushi anaweza kubadili ngozi yake? Je, Mkushi anaweza kubadili ngozi yake? Au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo nanyi mwaweza kutenda mema ninyi mlio mabaya, ninyi mlio wabaya. Sasa hapa swali linauliza, Mkushi anaweza kubadili ngozi yake yote? Hawezi. Mkushi ni mtu mweusi. Je, chui anaweza kubadili madoadoa yake? Hawezi. Na anasema kama hao wakiweza, ndipo na sisi tutaweza kutenda matendo mema sisi tulio wabaya. Haiwezekani kutenda sisi matendo mema, maana asili ya ndani tuliyoirithi kutoka kwa wazazi wetu ni dhambi. Kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 14 mstari wake wa 4. Kwa rafiki, haiwezekani wewe kutenda mema, na hayo mema unayoyatenda yote yamechafuliwa. Katika kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 14 mstari wa 4. Shika Biblia yako twende kwa pamoja. Ayubu 14 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, Ayubu 14 mstari wake wa 4, neno la Mungu linasema, anasema neno la Mungu linasema, Ayubu 14 mstari wake wa 4 unasema, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho kisafi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ni nani ambaye anaweza akatoa kitu chema kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa hiyo hapana ambaye anaweza, hapana ambaye anaweza kutoa kitu kisafi kitoke kwenye kitu kichafu. Maana yake ni kwamba sisi wazazi wetu walichafuliwa na dhambi, Na kama wanatuzaa kimwili, hatuwezi kuzaliwa kimwili tukatoka na chapa za utakatifu, haiwezekani. Na ndio wewe huwezi kutenda matendo mema. Yaani si kwamba Biblia inafundisha tu kwamba hauokolewi kwa matendo, lakini wewe pia huwezi kutenda tendo jema. Ndiyo lugha ya Biblia inavyofundisha katika kile kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 7. Tukasome pale Warumi 8 mstari wake wa 7. Warumi 8 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Kwa hiyo nia ya mwili, ambayo hiyo nia ya mwili ni dhambi, hiyo nia ya mwili wangu, nia ya mwili wako na nia ya mwanadamu yoyote, yaani kuna asili ya dhambi ambayo inakaa ndani ya mwanadamu, ndio inaitwa nia ya mwili, iko kinyume na sheria ya Mungu. Kwa mpango wa Mungu kutuokoa sasa ni nini? Ndipo sasa tukasome fungu hili la Ezekieli 36 mstari wake wa 26 na 27. Huo ndio mpango wa Mungu kutuokoa, kitabu kile cha Ezekieli. Kwa hiyo nia ya miili yetu haitii sheria ya Mungu na kamwe haiwezi kutii, katika kile kitabu cha Ezekieli. Sasa ili tuweze kuwa watii, usikilize mpango wa Mungu, ili tuweze kuwa watii. Kitabu kile cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 26, twende mpaka mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Fungu lile la 27 la hii Ezekieli 36 mstari wake wa 27, tunaonyeshwa kanuni ya Mungu hapa ya ushindi wa kuishi maisha matakatifu ni ipi? Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, ndipo mtazitii na kuzitenda, ndipo mtazishika na kuzitenda. Kwa hiyo Mungu anachukua roho wake atamweka ndani ya maisha yako. Hapo ndipo utaweza ukatii sheria za Mungu na kuziweza. Kwa rafiki yangu, huo ndio mpango wa Mungu wa kukuokoa, na hilo ndilo tatizo kubwa la Wakristo la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, kwamba kwa nini hawajawa Wakristo wa tabia Wakristo wa tabia ya rohoni? Ni kwa sababu hawajauelewa huu mpango wa Mungu. Rafiki yangu, mpango wa Mungu wa wewe kuishinda nia ya mwili na kuishi maisha matakatifu ni roho wa Mungu kukaa ndani yako. Ni roho wa Mungu kukaa ndani yako. Bila roho wa Mungu huwezi kutenda matendo yanayompendeza Mungu, haiwezekani. Na sasa nimalizie na nukuu hii. Katika nukuu hii inayokwenda kuisoma inatoka kwenye kitabu inatoka kwenye jarida la Review and Herald, Review and Herald ya Julai 1 ya mwaka 1890. Mjumbe wa Mungu anasema Review and Herald, Review and Herald ya Julai 1, Review and Herald Julai 1 ya mwaka 1890. Nabii wa Mungu anasema, yeye anayejaribu kufika mbinguni kwa matendo yake mwenyewe kwa kushika sheria anafanya jambo lisilowezekana. Mwanadamu hawezi kuokolewa pasipo utii, bali mwanadamu hawezi kuokolewa pasipo utii, bali matendo yake hayapaswi kuwa ya kwake mwenyewe. Kristo anapaswa kufanya kazi ndani yake na kuwa tayari na kufanya matendo yake mema. Kwa Kristo ni mpaka afanye kazi ndani yako. Kwa rafiki yangu, tatizo kuu ama kizuizi kikuu kwa washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, yaani vuguvugu, ni kutoujua mpango huu. Kwa lugha nyingine ni kutokumruhusu Yesu wakati anagonga anataka aingie. Rafiki yangu nilisikiliza, ushauri ni huu: mruhusu Yesu kae ndani ya maisha yako. Ushauri ni huu: ruhusu Roho Mtakatifu Uruhusu Roho Mtakatifu ayajaze maisha yako. Ushauri ni huu: omba Mungu kwamba Mungu, ninakusihi unipe Roho Mtakatifu aniongoze. Nimejaribu kuishi maisha ya kiimani kwa njia ya nguvu zangu za kujitahidi, lakini nimeshindwa. Kwa nia kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu, naendelea kukuhimiza kwamba kama mada yetu kuu inavyosema kwamba kujazwa na Roho Mtakatifu, kutojazwa na Roho Mtakatifu, hili ndilo limekuwa tatizo kuu katika maisha ya kiimani, tatizo katika familia na katika maeneo mengine yote. Kukosa Roho Mtakatifu ni hasara kila eneo. Kuwa na Roho Mtakatifu ni faida kila eneo. Kwa hiyo Ukristo leo ujawa bora kwa wengi, na washiriki wengi wa kanisa hawana matendo ya kimungu kwa sababu hawajajazwa ama hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Nia ni kwamba unayesikiliza mwisho wa siku mada hii isiwe masomo ya kujifurahisha, bali liwe ni somo linalokufaidisha ya kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Na kuombea rafiki kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Na mimi nia yangu kubwa nijazwe na Roho Mtakatifu. Basi tutaendelea kujifunza jambo hili hata katika somo linalofuata, usikose. Tutaendelea kujifunza mambo haya, na mada hii ni Roho Mtakatifu. Ni mada ambayo imesauliwa leo, kujazwa kwa Roho Mtakatifu, na tutaiongelea rafiki, lakini elewa nia ya masomo haya ni kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Ninaamini na ndivyo ilivyo kweli, ni nia ya Mungu na ni nia hata ya mimi ninayesema maneno haya ya kwamba yakakufaidishe ukajazwe na Roho Mtakatifu. Shetani anajua tukijazwa na Roho Mtakatifu tutamkimbia, na haipo nguvu shetani anaweza akaihimili na kuishinda. Kama haipo nguvu shetani ambayo hawezi kuhimili na akaishinda kama nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu yoyote, hata hiyo nguvu ya kimwili, bado unakuwa uko kwenye utumwa wa shetani. Mungu akubariki rafiki. Naomba kwamba ujazwe kwa Roho Mtakatifu, na nakuomba kwamba tuendelee kujifunza kwa pamoja masomo haya. Basi tupige magoti tuombe, na nikualike usikose masomo ya mbele tunayojifunza, hata ambayo tumetoka kujifunza. Alika rafiki na majirani mada hii kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Leo nimefika sehemu ya 34, na endelea kualika usikilize, hata kama hujasikiliza masomo ya nyuma yasikilize. Na tunaendelea mbele, na huko mbele Mungu anavyozidi kutupa nafasi, jambo hili tunaenda tunalitanua. Kule Roho Mtakatifu tutamfunua wazi, maana hata Roho Mtakatifu pia hajulikani leo ni nani. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu unayetupenda, tunakushukuru kutuongoza na kutupa nafasi ya kujifunza. Nashukuru kwa ajili ya mfuatiliaji na mtazamaji, mbariki na msaidie akajazwe na Roho Mtakatifu. Na mimi pia nisaidie nikajazwe na Roho Mtakatifu. Baba, saa hii shetani akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba Baba, ikikupendeza kama yalivyo mapenzi yako, utupe nafasi nyingine ili tuendelee kujifunza mada hii na ikawe ni mada yenye manufaa kwa kila mmoja. Na mwisho nikakutane na rafiki na sote tukiwa tumeokolewa. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.